Ingia ndani ya mtu akamfanya akamlaza kiasi kwamba mpaka mkahisi amekufa na baridi kama inatembea kwenye miguu. Na wanangu walikuwepo hapa, walikuja hapa ufufuo, miguu ni ya baridi, hujawahi kuona. Ni baridi, yaani ukishika mpaka unasema hii baridi leo ikifika hapa ameenda. Lakini unakuta miguu ni ya baridi na hakuna kipimo kinachoweza kumpima mtu amekufa au hajafa. Hebu sema amen. Iko hivi, kumpima mtu kama Steve ameenda au hajaenda, simama Steve. Inabidi Steve mna yule hapa amelala tuseme, hebu sema amen. Inabidi jambo la kwanza unashika, unamwangalia, unafungua. Ukishika, ukimwona wa baridi haikupi maximum kuwa tayari amekufa. Sisi tunaelewana. Inabidi nichukue kidole niweke hapa. Nikiona hakuna hewa inayotoka, ina maana mimi na yenyewe sio maximum 100%. Inabidi niangalie kwenye mapigo ya moyo. Nikiona hayachezi naangalia na baridi, hapo ndipo ninapoafiki jambo la kwanza, mtu huyu amepotea. Mapepo anachofanya, pepo anakuja ndani ya mtu, anamvaa mtu. Akimvaa mtu, mtu anaonekana hawezi kupumua. Mtu anakuja hapa hawezi kupumua, kifua kinabana. Mtu hawezi kupumua au hawezi hata kutembea. Mapepo yanaweza kumfanya mtu akakaa na akashindwa kutembea. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Natamani sana unielewe haya maneno ninayokwambia, ndipo ambapo tunaenda pale ambapo tulipokuwa tumeishia, kwamba niliona kuna roho ya mauti inataka kutembea, inataka kuatama katika uroho. Ina maana ninaposema hizi roho za mauti, wewe unakuwa umeshazijua, na ndio maana iko hivi. Hebu sema amen. Kuna miezi ambayo tunaingia hii sasa, sio hapa tu. Naomba unisikilize. Mungu bado ana watu wake. Mungu bado ana watu wake. Naomba mwambie mwenzio, Mungu bado ana watu wake. Si unaelewana? Mungu bado ana nini? Ana watu wake. Kuna watu wengine anawaza bwana, watumishi wa Mungu hawapo siku hizi. Watumishi wa Mungu tunamhitaji Mungu, mtumishi wa Mungu aliyekuwa kama Elia. Tunamhitaji mtumishi wa Mungu aliyekuwa kama Petro. Tunamhitaji mtumishi wa Mungu aliyekuwa kama mtu fulani. Nikwambie, Mungu huwa anabadilika nyakati kwa nyakati. Na kanisa hili Mungu ametuchagua tuwe macho yake kwenye hii roho. Sisi tunaelewana? Na Mungu ametuchagua sisi tuwe macho yake kwenye hii roho. Ina maana ndio maana nimewaita tukusanyane mahali hapa. Biblia inasema tusiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya wale wengine. Wenzetu wanapokusanyika wanaachia uvuvio wa mauti na mauti inatembea, na sisi tunazuia hiyo mauti kwa jina la Yesu. Hebu sema nazuia. Hebu sema nazuia kwa damu ya Yesu. Hebu sema nazuia kwa jina la Yesu. Sasa hebu sema amen. Tumeanza kuona huyu mtu wa Mungu akajenga madhabahu. Naomba jambo lingine, angalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa 24. Inasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa juu sadaka yake ya kuteketezwa na sadaka yako ya amani, na kondoo zako na ng'ombe zako, na mahali popote nitakapokumbuka jina langu nitaliijilia na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuona utanifanyia madhabahu ya udongo. Hebu sema madhabahu. Ongeza sauti yako, sema madhabahu ya udongo. Naomba tuendelee kwa pamoja. Hebu